Nadhani kazi ngumu sana kwa sababu kumbuka wewe unabidi udake mpira ambao watu 21, 20, sijui 21 wote umeshawashinda. Wamebakia wewe na mpigaji.
Wewe
Umeona? Kwa hiyo lazima sometimes ajue hatari ziko wapi, aweze kupozesha mchezo, na hiyo inatokea kwa sababu let's say kipa amedaka mpira, sawa, anaanzisha tena, wanapokonya wanakuja, anaanzisha tena, wanapokonya wanakuja, unafikiri inakuwaje? Lakini pia hata makocha wengi wanapitia kwa makipa wakitaka kupitisha mbinu zao.
Lazima
Bwana anaweza akamfanyia tu ishara fulani akalala, au sio? Watu wakaitwa huku, jamani kuna hiki na hiki na hiki, au kidogo timu ipooze, mwisho wa siku mambo yanaendelea. Mimi ngoja nimalizie bwana na Inonga.
Yani
Kama kawaida yao makocha wengi wa Kiarabu.
unaweza ukahisi ameishiwa na maneno ya kuongea, lakini si mtumiaji sana wa lugha ya Kiingereza, ndio maana ana maneno machache tu ya Kiingereza.
Ya Kiingereza.
Huyu ndio mwamba na ndio alikuwa mgeni rasmi katika mechi ya jana, eh?
Yeah.
Mgeni rasmi akafanya kazi yake vizuri. Hans, Simba umeionaje na kwa jinsi ambavyo alivyocheza, unaona kabisa mnyama amebadilika na matumaini yamekuwa ni makubwa sana ya kwenda robo fainali.
Naam. Ya, kusema ukweli wamebadilika na sio jana tu, toka mechi ya kwanza dhidi ya Jwaneng Galaxy tulishazungumza hapa kwamba kuna mabadiliko kwenye uchezaji wa Simba. Na mgeni rasmi jana kwangu mimi, yes, kwa upande wa wachezaji man of the match ni Ayubu, sio Onana kwa upande wangu mimi.
Ayub Black Red.
Ni Ayubu ndo man of the match kwa sababu aliwaweka mchezoni Simba kwa muda mrefu. Yaani ingewezekana ndani ya dakika 30 za kwanza Simba wangeconcede magoli mawili au matatu ambayo yangeweza kabisa kuwamaliza, lakini Ayubu aliwaweka mchezoni. Picha linaanza jana, kocha Benchika akasimama dakika zote 90, yuko touchline, hana muda wa kukaa, na hakusimama kwa bahati mbaya. Yaani kusimama kwake kutoa maelekezo kulikuja kulipa mwisho wa siku. Kwa hiyo alitimiza majukumu yake. Kwanza jana mechi inaanza alikuwa kwenye mfumo mama wa 4-2-3-1 na alihitaji mashambulizi mengi sana dakika 15 za kwanza yapitie upande wa kulia wa Kibu Denis. Lakini dakika 15 za kwanza Kibu Denis alikuwa atimizi kile ambacho anatakiwa kutimiza, kwa sababu muda wote touchline Benchika alikuwa anamlaumu, anamwambia unatakiwa kuwa direct. Ngoma akikupitishia pasi mpenyezo unatakiwa kukimbia kwenye channel, aidha utoe cross au upige V ambayo itakutana na Chama kwenye zone 14. Yeye sasa ndo Chama anaweza akakevu akapiga au akapiga penetration kwa Baleke, lakini Kibu alikuwa hawezi kufanya kile kitu kwa ufasaha. Sasa baada ya cooling break, watu wamekwenda kunywa maji pale. Ni vitu ambavyo ukiwa kwenye TV huwezi kuona, lakini ukiwa uwanjani unaweza kuona. Benchika alimuita Onana. Alivyomuita sijui alizungumza naye nini, lakini baada ya kuzungumza naye ni kama alimpiga mkono hivi begani akamwambia nenda. Yaani ni kama alikuwa amempa morali, kwa sababu zile dakika 20 za kwanza pia na Onana naye alikuwa na makosa mengi ambayo watu walikuwa wanamlaumu uwanjani. Baada ya hapo kilichotokea yalikuwa ni mabadiliko. Anaingia anafunga magoli mawili easily kiukweli. Kwa nini amefunga yale magoli mawili? Hapa nitasifu wachezaji wanne mkule. Nitaanza na Fabrice Ngoma, nitamsifu Jean Baleke, nitamsifu Chota Chama, and then na mfungaji wa magoli, kwa sababu magoli yote mawili yametokea upande wa kushoto. Yaani ndo source kubwa ya upande wa kushoto. Benchika aligundua kwamba winga wa kulia wa Wydad, nadhani anaitwa nani, Raitimi, muda mwingi sana harudi nyuma kumsaidia fullback wake wa kulia. Kwa muda mwingi sana anabaki kule mbele, kwa fullback anakuwa isolated. Kwa hiyo akajua kule kuna nafasi. Alichokifanya ni kumwambia Jean Baleke all the time afanye movement za kushuka katikati in between kwenye position ya namba 10. Atareceive mpira, ataugard, and then mpira utarudi upande wa kushoto. Ina maana akirudi kwenye position ya namba 10, Chama anafanya decoy movement, anakwenda upande wa kushoto. Onana anaingia ndani, anakuwa kama force number 9. And then Zimbwe naye anakuwa amefanya movement ya kwenda upande wa kushoto. Kwa hiyo yule fullback wa Wydad anajikuta na watu wawili. Sasa Inakuwaje unaweza kumatch Zimbwe wakati huo ukammatch Chama? Inakuwa ni ngumu sana. Sasa mpira ulivyokuwa unakwenda upande wa kushoto, easily Zimbwe anaweza kuweka kwa Chama, Chama akaweka kwa Onana, Onana tayari alishakuwa kama force number 9 kwenye box, Baleke ameshuka kwenye position ya number 10, Onana anafunga magoli. Kwa hiyo unaweza ukatazama jinsi ambavyo Simba walikuwa wana interchange upande ule wa kushoto na kumuisolate yule fullback wa kulia wa Wydad Casablanca. Magoli yamepatikana kwa namna hiyo. Na baada hapo first half ilikuwa imeisha. Yaani Simba wamecheza mechi kimkakati. Confidence aliyopata Onana, positioning awareness aliyokuwa nayo kutokea upande wa kushoto na jinsi ambavyo Chama na Baleke walikuwa wanafanya hizo decoy movements ziliwafanya Simba kupata magoli mawili easily. Kipindi cha pili mwalimu anajua kwamba niko nyumbani nahitaji matokeo, sio kupossess mpira. Kama ni kupossess mpira, Simba washapossess mechi nyingi sana, wamedominate. Nachohitaji sasa hivi ni matokeo. Mwalimu anabadilisha mfumo, anatoka kwenye 4-2-3-1 anakwenda kwenye 4-4-2. Na hii ni baada ya kufanya mabadiliko. Unawatoa mawinga wote wawili, unawaingiza mafullback ambao typically ni walinzi, unakwenda kuwachezesha kama mawinga. Una Duchu na Israel Mwenda. And then nyuma una mstari wa mabeki wanne. Umeona? Kwa hiyo Simba akishambuliwa, Duchu na Isla wana uwezo wa kurudi nyuma na kutengeneza mstari wa watu sita ambao wote by nature ni walinzi. Ina maana tayari katika wima umeziba kabisa. And then katika ulalo una viungo wawili ambao ni namba 6 wawili. Kipindi kile hajatoka Mzamiru, alikuwa na Ngoma ambao wanakuwa mbele ya ule mstari wa watu sita, lakini alipokuja kuingia Abdalla bado anabaki Abdalla na Ngoma. Kwa hiyo vertical na horizontal Simba wameziba vizuri. Wana uwezo wa kudefend crosses, wana uwezo wa kuintercept na kuweza kuokoa hatari zote. Mwalimu anaamua kudefend kwenye mid block and then kusubiri counter attack. Na to be honest tunasema ni approach ambayo Simba hata kipindi cha pili wangeweza kufunga magoli mawili kama kiukweli Duchu, Isla wangekuwa direct kama mawinga, kwa sababu kuna nafasi pia walizipata kwenye counter attack, walitakiwa kuwa direct kuingia kwenye box kufunga. Kwa mfano kuna moja Benchika kamlaumu sana Israel Mwenda, anamwambia lazima uwe direct uingie. Yani kila mara anawahimiza, anambia mnatakiwa kuwa direct, kimbia kwenye channel, kwa sababu ukikimbia kwenye channel una nafasi ya kuingia kwenye box ukafanya mambo yanatokea, lakini hawakufanya vile. And then kuna nafasi aliyoizungumzia Anwar Binde ya Inonga, alitakiwa kupiga V kwa Duchu. Duchu pale alikuwa ana squeeze mpira unaingia. Kwa hiyo hata kipindi cha pili kwenye ile approach ya mid block bado Simba angeweza kupata magoli mawili. Kwa hiyo man of the match ni mgeni rasmi.
Kwako wewe ni mgeni rasmi.
Ni mgeni rasmi Benchika.
Sasa wewe hapa umepata
Uwanjani ni Ayubu.
kwenye pitch.
Sasa overall kiujumla ni kocha, kwa sababu kocha ndo kaweka mbinu zote, kocha ndo katengeneza hizo approach mbili, kipindi cha kwanza, kipindi cha pili. Kocha ndo kaboost morali kwa wachezaji muda wote na kutoa maelekezo, na mechi imeweza kushindwa na kocha. Kwa Ayubu jana, nadhani kwangu mimi ni complete goalkeeper, ni complete kabisa. Mmezungumza kwamba anaongea sana, lakini Ayubu haongei kama Manula. Inawezekana Ayubu haongei kama Djigui Diarra, yani kushout kelele. Ayubu muda mwingi sana ameinamisha kichwa. Nilikuwa nazungumza nadhani na Anwari baada ya game. Muda wote yani unaweza ukahisi huyu goalkeeper wa namna gani? Mbona ameinama? Yani ni mtu kama ambaye yani hachangamki. Lakini kiukweli ile ndo hali yake ambayo inamfanya kuconcentrate muda wote. Ana uwezo wa kuwa na timing nzuri. Akajua ni ruke wapi, niende.